Wilaya, mnajua sasa mnamtafuta mjumbe mwenzenu wa kamati ya siasa ya wilaya ambaye ni mbunge. Mnao wajibu wa kumhakikisha kwamba huyu mjumbe mwenzenu huyu anapata kura za heshima. Samia hoye! Naombeni sana, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba yaliyoandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ambayo ilisimamiwa na mwenyekiti wetu ambaye ni rais wetu pia ndio aliyesimamia waandishi wa ilani ile, naibu katibu mkuu ndugu yetu Mongella atakuwa na mafafanuzi zaidi juu ya hilo. Haya ndio kazi tumejipa kwa miaka 5, iko tayari imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ambayo ndizo ahadi za chama chetu kwa wananchi kwamba miaka 5 ijayo tutafanya yafuatayo. Namwachia naibu katibu mkuu. Samia, Samia, nawashukuruni sana kwa kuja kwenu, lakini kuja kwenu tunataka kuja huku kwa wananchi, ukajionyeshe kwenye shina lako. Kamati ya uongozi ya shina, hakikisha kila aliyomo kwenye eneo lenu la shina anakuwa na uelewa wa haya yaliyosemwa na yaliyomo katika ilani. CCM oye!
Mkinichagua kuwa mbunge, la kwanza kwenye elimu, ninyi ni mashuhuda. Nilianza na ujenzi wa shule nyingi, serikali ikanipokea. Nimejenga shule ya msingi Chiwondo kata ya Nala. Nimejenga shule ya msingi, shule ya sekondari zamani Anthony Mavunde Mkoyo. Nimejenga shule ya sekondari Mahomanyika, kuwapunguzia mwendo wanafunzi wetu. Mkinichagua kuwa mbunge, na kwa sababu ya heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tutahakikisha maeneo yote ambapo bado wanafunzi wanatembea umbali mrefu tuwapelekee shule karibu. Kazi hiyo naiweza, nitumeni, mtaifanya. Tumejenga shule kubwa ya kisasa Chahwa, shule ya ghorofa sekondari, ujenzi unaanza. Tumepata eneo Mtumba, tunajenga shule mpya ya Mazengo sekondari inakwenda kujengwa Mtumba. Tunairudia vile vile ilivyokuwepo, tunaijenga pale Mtumba. Mwezi wa 11 mtoka kunipigia kura, mwezi wa 11 nitanunua fotokopia mashine kwa kata zote 20 ili watoto wetu na wazazi niwapunguzie adha ya kulipia mitihani ya Jumamosi. Kazi hiyo mtaifanya mbunge. CCM oye! Ndugu yangu Magawa wa Ihumwa, tayari leo maji yanatoka, nitakuongezea visima vingine. Ndugu zangu wa Hombolo, ndugu zangu wa Hombolo Makulu, ndugu zangu wa Ihumwa, ndugu zangu wa Mahomanyika, ndugu zangu wote, nataka niwaambie kwamba nimekuwa mbunge kwa miaka 10, najua njia ya kupita. Tunakwenda kutatua adha hii kwa wananchi wetu. La nne, mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitahakikisha katika uwezeshaji wananchi kiuchumi, kila kata tunaanza na viwanda vya mfano vya wananchi kuongeza thamani bidhaa mbalimbali. Kata ya Ipagala, ninyi ni mashahidi, ndugu yangu Gombo, mna kikundi cha Ilumbo kipo hapa. Nimewawezesha kiwanda kipya cha milioni 20 cha kuongeza thamani mazao ya alizeti, na hivi sasa mna uwezo wa kuyasafisha mara mbili mafuta ya alizeti, double refinery.
Plant iko hapa Ipagala. Nitaifanya hivi kwenye kata zingine zote zilizobaki, lakini pia nitawawezesha mama lishe, baba lishe, wafanyabiashara wadogo kupata mitaji mweze kujisimamia, mjiinue kiuchumi.